Na waumini wote tumsifu Yesu Kristo. Leo ni sikukuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, msimamizi wa parokia na jimbo letu la Kahama. Tusikilize historia yake kwa ufupi.
Mtakatifu ni nani? Mtakatifu ni jina la kawaida ambalo limeandika na waandishi wa Agano Jipya kwa kusudio la wafuasi wa Yesu. Mtume Paulo alizoea kuwaita haraka watakatifu, Matendo ya Mtume mstari wa 9 hadi wa 32. Tunabatiza tuanze safari ya kumjitumia Bwana Yesu kwa kuishi maisha ya uadilifu. Wako wale wabatizwa wengi walipokea mwaliko wa Bwana chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na kufanya maisha yao na yale ya Bwana mwenyewe. Wakafikia kiwango licha ya wale waliomvumilia Bwana kwa mateso makali, kwa kudhulumiwa, kuishi kishujaa na fadhili kama vile tunda la muono imara ya kiroho. Hivyo kanisa linatualika rasmi kuwa watakatifu. Hatua za kuwa mtu mtakatifu ni tatu: mtumishi wa Mungu, mwenye heri na mtakatifu. Ilikuwa mnamo mwaka 1885 hadi mwaka 1887 ambapo wafia dini 22 ambao wote ni Waafrika walipata taji la mbingu wakati wakidhulumiwa na Mwanga wa Uganda mwaka 1885 hadi mwaka 1887. Alipokuwa kijana, Mwanga alipendelea sana mafundisho ya kipadri na akawashauri na watu wengine waende kwa mapadri wafundishwe dini ya Yesu Kristo. Wajumbe na raia walipoona mfalme wao amekataa mambo ya kipagani, walipata faragha ili wamuue, lakini siri yao ilijulikana na watu watatu ambao walikuwa ni watumishi wa Mwanga. Mwanga aliwapatia jina la Katikiro. Waziri mkuu na watu wengine waliokusudia kumuua Mwanga walipotubu dhambi zao aliwasamehe.
Toka siku hiyo Katikiro, wazee na wafumu walikula njama kuwaua Wakristo. Kila siku walienda kwa mfalme Mwanga kuwashtaki, kuwadanganya na kuwaogofya. Mwanga alianza kuwadanganya na mali na furaha za duniani. Aliwashurutisha Wakristo watende naye mabaya, lakini walikataa kishujaa kutenda hayo. Hapo Mwanga alikasirika na kutaka kuwaua. Matias Mulumba alikuwa jumbe na kiongozi wa wazee wa Shauri. Baba yake alipokuwa mzee alimwambia watakuja watu weupe na wataleta dini mpya. Utakapowaona utawapokea vizuri na uwasadiki. Waarabu walipofika Uganda, Mulumba aliwafuata, lakini baada ya miaka michache wamisionari wa Protestanti walikuja huko Uganda. Mulumba aliposikia mafundisho yao aliyasadiki alipokuwa karibu ya kubatiza. Walikuja wamisionari wa Katoliki. Alipoyasikia mafundisho yao mara mbili, roho yake ikapata nuru, akajisikia ndani yake furaha ambayo alikuwa hajaiona bado katika dini nyingine. Toka siku ile alifuata mafundisho ya mapadri. Tarehe 28 Mei mwaka 1886 alibatiza pamoja na mkewe. Baada ya kubatiza, aliwafundisha watoto wake ili nao wawe Wakristo. Alipendwa sana na watu wengi. Alijenga nyumba ya kulala kwa ajili wapate kuja mafundisho mara kwa mara.
Walikuja kuuchukua mwili wake wakauzika.
Karoli Lwanga alikuwa kijana hodari na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 20. Mfalme alimpenda kwa sababu alimuona ni mzuri, hodari na pia tabia njema. Alimfanya msimamizi wa vijana 300. Karoli Lwanga aliwatangulia vijana wengine kusikiliza mafundisho ya mapadri. Vijana wengine walimfuata wakabatizwa. Mwanga aliposhikwa na tamaa mbaya za mapadri, aliposhikwa na tamaa mbaya za mali, alitaka kuwashawishi wale vijana wapate kukaa na moyo safi, na aliwasaidia pia walipokamatwa, na hata aliwabatiza gerezani vijana wanne waliokuwa bado wakatekumeni. Siku moja asubuhi, kwa amri ya Mwanga, Karoli Lwanga aliwakusanya vijana wote. Hapo Mwanga aliwaambia, kati yenu wale ambao hawataki kusali na kufuata dini ya Kikristo wakae hapa karibu nami, na wale wanaotaka kusali na kufuata dini ya Kikristo wakae mbali kule ukutani. Baada ya Mwanga kusema hayo, Karoli Lwanga pamoja na kundi lote la Wakristo kwa pamoja walienda ukutani. Waliungama kwa neno moja kwamba wao ni Wakristo, tena hawataki kukana dini. Kundi hilo lilikuwa na vijana 14 ambao ni Karoli Lwanga, Kizito, Bakatuzinde, Bruno Serunkuma, Yakobo Buzabaliao, Ambrose Kibuka, Muganga Yavila, Achille Kiwanuka, Adolfo Ludigo, Mukasa, Anatoli, Kiligwajo, Atanasi, Bazekuketa na Gonzaga Gonza. Walifungwa pamoja wakapelekwa kilimani na Mgongo ili wakachomwe moto. Ilikuwa tarehe 3 Juni mwaka 1886 walipoteketezwa katika tanuru la moto, wakawa wafia dini. Karoli Lwanga anatualika sote kama wabatizwa kuiga mfano wake wa kutetea imani ya Kikristo na ikitubidi kutoa maisha yetu kwa ajili ya Kristo ambaye leo ametuombea wanajimbo wote kuanzia mtoto hadi Baba Mtakatifu ili tuweze kufika mbinguni. Simulizi hili la Mtakatifu Karoli Lwanga limewasilishwa kwenu na watoto wa Shirika la Utoto Mtakatifu, Jimbo Katoliki la Kahama.